Yes tena, alright. Basi hii ni Arusha TV tena kikuletea habari za kimichezo ambapo tunarindima kutokea kwenye maeneo mbalimbali ya Tanzania pia na nje ya Tanzania pia, nakuja na habari ya moja kwa moja kutokea pale klabu ya Young Africans ambapo ni kuhusiana na habari ya mshambuliaji Clement Mzize. Kutokana na performance yake amekuwa akifanya uwanjani, imekuwa ikionekana nzuri na pia imekuwa ikionyesha matamanio kwa clubs ambazo zinawazunguka ambapo ni Wydad Casablanca. Kuhusiana na ishu ya Yanga wamekataa bilioni 1.7 kuhusiana na dili la Clement Mzize kuingia katika klabu yao ya Wydad Casablanca. Klabu ya Yanga imekataa ofa ya pili ya klabu ya Wydad Casablanca ya shilingi bilioni 1.7 ambapo inaonekana kuna kutokuelewana Yanga na Wydad Casablanca, na pia bila kusahau Wydad Casablanca wanamtaka mshambuliaji huyo Clement Mzize ambaye amekuwa akionyesha performance nzuri sana uwanjani, na ofa ya kwanza ya Wydad kwenda Yanga kwa ajili ya kuinasa saini ya Clement Mzize mwenye umri wa miaka 21 ilikuwa ni kama dola 100 hivi, ambapo ni sawasawa na shilingi milioni 270 za Kitanzania, na kipengele cha kuongeza hadi kufika milioni 400. Na pia kutokana na performance yake uwanjani Clement Mzize inaendelea kumwongezea sifa nzuri au CV nzuri akiwa uwanjani, na pia bila kusahau Yanga wakaitupilia mbali bila hata kuijadili hiyo issue. Wakaambia Wydad wanataka shilingi bilioni 2.7, basi wakitoa hizo pesa basi wataweza kumwachia Clement Mzize ili aendelee kujongea jongea kuingia katika timu ya Wydad Casablanca. Basi pia wamerejea na shilingi bilioni 1.7, bila kusahau Yanga bado wakaikataa. Wydad Casablanca wamepanga kuja na ofa mpya ya mwisho kisha wamwache Mzize. Mfuatiliaji wa Arusha TV usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kwanza kupata habari zetu zote za hapa hapa Arusha TV Online.